Get the whole story.
Mtazamaji, hujambo? Natumai hali shwari. Shujaa wa Wiki ni kipindi chako hapa KTN News, na leo nimefunga safari kumtembelea rafiki yangu mara yake ya pili, hasa nakuwa mgeni wetu wa kwanza kabisa kuwa katika kipindi hiki zaidi ya mara moja. Namzungumzia Alexander Muteshi. Alexander Muteshi wengi wanamfahamu akihudumu pale katika idara ya uhamiaji katika nafasi ile ya mkurugenzi mkuu wakati ule kabla ya kuondoka katika ofisi hiyo. Lakini tunazungumzia AFC Leopards at 60. Ndiye patron wa AFC Leopards, kinara yule wa klabu ya AFC Leopards ambayo ni klabu mojawapo yenye historia kubwa zaidi hapa nchini Kenya, na ndio maana basi wanaadhimisha miaka 60 tangu kubuniwa. Sasa tunapiga naye story, anieleze mawili matatu kuhusu AFC Leopards, safari ilianzaje, hivi kuna matukio gani ambayo ni muhimu ya kukumbukwa katika miaka hiyo 60, na kesho AFC Leopards iko vipi? Karibu mtazamaji, asante kutenga nafasi kwa nasi. Mimi ni Dalmas Sakali. Iwapo nadhani kwamba wewe ni shujaa tosha au unamfahamu mtu ambaye ni shujaa tosha, basi wasiliana nami kupitia mitandao ya jamii au barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke. Karibu mtazamaji. Bwana Muteshi, asante sana kutenga nafasi kuzungumza nasi. Wakati wako wa kustaafu, hali iko namna gani? Unajua wakati mwingine kipindi cha kustaafu huwa na mambo yake, hali ikoje?
Asante kwanza kwa kunitembelea, na hali imekuwa si rahisi, tumekuwa tunashughulika vilivyo na hii mipango ya AFC at 60. Ya, imekuwa ni kazi mingi.
Tuzungumzie miaka 60 ya klabu ya AFC Leopards. How has it been? 60 years, si mchezo bwana.
Ya, asante sana. Kwa hii miaka 60 naweza kuanza kuhakikishia mashabiki wa AFC ya kwamba club bado, kwa kimombo wanasema, iko strong. Na hata ukiangalia rekodi ya AFC Leopards ukijaribu kulinganisha na klabu zingine, hata kama hatujashinda ligi hivi karibuni, bado iko sawa kabisa, because unakumbuka tulishinda karibu league titles 12, tumeshinda local cups 10, tumeshinda CECAFA mara 5. So ukiangalia hiyo rekodi inakuonyesha ya kwamba club bado iko sawa, na hata tunafurahia kabisa wakati tunasherehekea AFC at 60 because bado ile support ya AFC bado iko tu inasimama.
Labda kuna matukio ambayo unaweza ukasema kwamba ni wazungu wanaita memorable, matukio ambayo yanaibua kumbukumbu nzuri kweli, unaweza ukatutajia baadhi?
Yeah, kwanza ile kabisa inaendelea kuwa kwa akili yangu ni wakati tulikuwa tunacheza na Asante Kotoko ile African Cup Winners' Cup 1985 hapa Nyayo Stadium, because kwanza tulienda first leg tukachapwa 2-0. Leg ya pili wakati walikuja hapa ilibidi sasa timu ing'ang'ane, tukakomboa zile mabao mbili hapa na tukaenda kwa penalty na tukamwaga nje. To me hiyo kabisa ni one of the most memorable days kabisa. Ya pili ni wakati tulienda CECAFA huko Sudan. Alafu sasa AFC walifikia walikuwa wanang'ang'ana na Gor sasa mara ya mwisho, na hiyo pambano ilikuwa ni kali, na hiyo tena bado haijatoka kwa akili yangu. Bado haijatoka kwa akili yangu. 1985 mimi nilikuwa kazini sasa, nilikuwa nimemaliza miaka 5 as a young police officer. Na wakati huo nilikuwa sehemu ya wapi? Nilikuwa Samburu, Maralal wakati huo. Lakini nilikuja kuwatch because nilikuwa a very ardent football follower. Nilihakikisha kwamba nimekuja Nairobi kuona hiyo mpira.
Unadhani kwamba malengo ya AFC Leopards wakati ilibuniwa 60 years ago na hali ilivyo sasa, are you still on track, ama unadhani kwamba kwa kiasi fulani labda inawezekana kwamba baadhi ya malengo yale kidogo yamebadilika?
Yeah, bado malengo ni ile ile. Lakini vile unavyokumbuka ni ile kitu ili affect AFC, na hata si AFC peke yake, ni wakati kulikuwa na hii move ya kujaribu kuua community clubs.
Ikabidi hata tubadilishe jina, na hiyo yenyewe ililete club zote za community chini. And wewe mwenyewe unafahamu vizuri wakati tunaongea mambo ya community clubs, sahii the biggest community clubs sahii tuko nayo ni AFC, Gor sasa hii na Shabana. Hata tunafurahi vile Shabana sasa wamerudi kwa ligi, na tunaomba kabisa wang'ang'ane watoke huko chini wapande juu, because hiyo ndio huwa inachemsha hali ya mpira. So hiyo jaribio ya kutaka kuua community clubs iliathiri mpira kabisa, na I think kutoka wakati huo imechukua muda mrefu kabisa kujaribu tena kuleta mpira katika hali yake. Na hata mwenyewe ukiangalia kabisa, hata ukipima mpira ya Kenya ilirudi chini, na mpaka sasa hii hatujarudi juu kabisa. Klabu zingine kama Yanga, Simba hizo sasa walienda na wakaenda na wakaenda kabisa. Sasa sisi tuko na jukumu ya kuwafuata. Alafu tena unajua kitambo wakati tulikuwa na wakina Mlamba, wakina Abbas, wakina Murila, wakina Masiga wakicheza, wakina Lidonde. Wakati huo unajua hawa walikuwa wanapewa kazi. Walikuwa wanapewa kazi na walikuwa on salaries. Na vile walikuwa on salaries, at least welfare yao ilikuwa mzuri. But tena ile shift ya kutoka kwa salaries sasa kuja sasa kwa hii mambo sasa club yenyewe lazima itafute pesa ilipe wachezaji. So inabidi utafute wafadhili, na hata hiyo tena kupata wafadhili si rahisi, na tena kulipa players mshahara ambayo inawatosheleza si rahisi. Sasa hiyo tena imeleta msukosuko kubwa sana kwa club. Na mimi naonelea ile shida kabisa, ukiangalia shida iko wapi? Shida ni ya kwamba hizi ma corporate bodies badala ya hao kusema wana form team labda kama Tusker, Bidco, Posta, hizi corporates inatakana zijaribu kusupport community clubs, na hiyo ndio mimi naonelea italeta mpira juu, because hata ukiangalia kama Europa community clubs ndio ziko, si club za kampuni, na hatuwezi kuwa tofauti na wengine.
Tuzungumzie FC Leopards hii ya sasa. Unaiweka wapi katika tathmini yako? Unadhani kwamba FC Leopards iko wapi katika hali hii ya sasa mwaka wa 2024 tunapozungumza sasa?
Kwa kuambia kweli, ni kweli ya kwamba FC viwango zake zimeshuka chini, na hii naweza kusawazisha na mambo tu ya ufadhili, because wakati the current chairman Dan Shikanda alichukua usukani kwa term yake ya kwanza, unajua kukuwa na ufadhili, so team ilikuwa ina struggle tu, ina struggle, hata inabidi tunaenda kwa well wishers kuomba pesa, na alafu tena unaona mambo ya COVID ikaingia, hiyo tena ikaongeza shida kabisa. Coach ndio huyo akatupeleka FIFA, na sasa tunalipa karibu milioni, tumemaliza kulipa tu last week hizo milioni zake 20. So ukiona hii masaibu yote ilikuwa na athari kubwa sana kwa club na hata standards zikarudi chini, but tunashukuru sasa kwa wakati huu Betika waliingia na wakatufadhili, alafu Azam wameingia wanatufadhili, alafu tena tumeona fans wamekuja kwa wingi. So tukiangalia mbele tuko na matarajio nzuri. Hata wewe mwenyewe kama umekuwa unafuatilia FC Leopards imeanza sasa kuchimbuka, na hata support base ya fans imeanza kupanda, na tunafurahia na timu itakuwa sawa.
Wapo mashemeji Gor Mahia, wengi wanahisi kwamba Gor Mahia imekuwa ikitamalaki ligi kuu hapa nchini Kenya kwa miaka sasa. Unadhani kwamba kipi kimechangia hilo, na una imani kwamba FC Leopards ina uwezo wa kuweza kubadilisha mambo hayo ama hali hiyo?
Niko na jibu tena jibu mzuri sana kwa hilo swali. Unajua Gor Mahia wamefanya vizuri, na jambo moja ni wamepata wafadhili kwa njia mzuri sana kutoka kwa their own communities. But hiyo support Gor Mahia wamekuwa wanapata from their communities and their leaders haiko kwa AFC Leopards. So kwa AFC Leopards utapata labda ni viongozi wachache tu Lakini kwa Gor Mahia hata ukiona their patron mtu wa nguvu, tuko na CS Owalo, tena mtu mwingine wa nguvu, na sio peke yake, na unajua tena hao vile wamekuwa wanashinda league tena wamekuwa wanapata pesa kutoka kwa CAF na tunawawishia all the best as vile wanajitayarisha kwa hii mambo ya CAF, na hiyo haita tudhuru sana. Sisi bado tuko na imani timu iko sawa, na hata tunatarajia kwa hii Mozzart Cup ambayo hii ni hii FKF Cup hii, na naona tutachukua na mambo ikienda mzuri hata sisi tutakuwa kwa yeah.
Hivi unadhani kitu gani kimedumisha FC Leopards katika kiwango hicho bora kwa muda huu wote, na unadhani kwamba FC Leopards itakuwa na muscles ama misuli ya kutosha kuweza kupunguza kule kutamalaki kwa klabu kimoja katika ligi kuu?
Yeah, sasa jambo la muhimu ni kweli tumekuwa a community club for long na tumekuwa tunategemea mashabiki wetu na sponsors kutufadhili, but wakati juzi tumekutana na waziri wetu wa sports Ababu Namwamba pamoja na rais wetu Mheshimiwa Rais Ruto, walitupatia advice ya kwamba inatakana tufikirie sana kwenda corporate, na mimi naona njia kabisa haswa ile itasaidia klabu na iwe na nguvu na iwe katika standards ya kama Yanga na Simba, because hao wote hata washaenda corporate, ni sisi kwenda corporate. But hata tukienda corporate tutahakikisha kwamba community inabaki na 51% na investors wanachukua 49%. Mimi naona tu hiyo tu sasa ndio mwanya ambayo tuko nayo ya kuinua club juu. Rais wetu alisema anajitolea kabisa kuhakikisha kwamba viwango za mpira zinapanda juu, na mambo ambayo tulizungumzia na ya maana sana ilikuwa ni mambo ya yeye kuhakikisha kwamba tunapewa kiwanja, na sisi si sisi FC peke yake, hata Gor Mahia ambaye ni community club na Shabana. So waziri wetu wa michezo, Waziri Ababu Namwamba, rais alimwambia aanze kutengeneza ile cabinet memo, kisha inaenda kwa cabinet ili wapitishe tupate viwanja hiyo area Kasarani. Because ile kitu walituambia ni kwamba ingawa tulikuwa tumepewa hiyo kiwanja na Rais Moi, lakini hiyo process kuna pale ilifika ikakwama na lazima tuanze upya. Ingawa hata tulikuwa tumelipa pesa fulani kwa Ministry of Lands, lakini tuliambiwa lazima tuanze hiyo process upya tena. So tunafurahia kabisa, hiyo ni jambo moja tulidiscuss. Alafu nyingine tena akatuahidi milioni 10 ya kusaidia klabu hata kwa hiyo matayarisho ya hii FC at 60 ambayo kilele chake itakuwa tarehe 24 katika Nyayo National Stadium.
Tuzungumzie matayarisho ama sherehe hizi za miaka 60. Kuna mipango yote ya sherehe, mipango yote ya labda burudani hapa na pale, labda tutajie kidogo.
Kuna sherehe kadha wa kadhaa tumeweka, na kama unavyokumbuka tulikuwa na celebration ya 60th birthday ambayo tulikuwa nayo tarehe 12 huko Shauri Moyo, na hata tukatembelea Children's Home kupeana charity food, na last weekend tulikuwa Toyoyo Grounds na kwa michezo ya branches mbalimbali karibu 40 za FC Leopards waking'ang'ania kuna ni branch gani ambayo iko na wachezaji wazuri wa mpira. Na sasa tutakuwa na finals tarehe 23. Tulikuwa tuipeleke Nyayo, lakini sasa nafikiri kuna mpango ya kuipeleka bado huko Toyoyo Grounds ama Jericho. Alafu tarehe 24 sasa ndio kilele cha sherehe ya FC at 60, na tumeongea na Shabana, tumeongea na Gor Mahia, tunangoja majibu yao leo ndio sasa tutengeneze program, because tulikuwa tunatarajia wasichana wetu wa Ingwe wacheze na wasichana wa Shabana timu moja, alafu tena wasichana wa Ingwe tena wacheze na wasichana wa Gor, alafu Ingwe Legends wacheze na Gor Legends. Bado tunaongea. Alafu tena tunataka FC senior team wacheze na Shabana friendly, alafu tena FC senior team wacheze na Gor friendly, alafu baadaye tumalizane na AE Ramasa ya kutoka Spain ambayo wanafika tarehe 23 asubuhi kama saa 10 ya Saa 10 usiku ya tarehe 23 asubuhi. Nataka tu nikumbushe mashabiki wetu tarehe 23 tuko na Ingwe Night hapo Nyayo Stadium, na tumeita wanamuziki wote mostly kutoka Western waje waimbe kama Undiri kutoka Busia, Musindi kutoka Shinyalu, tuko na Baraza Jua Kali kutoka Bungoma na wengine tena wazuri kutoka Bungoma. Tunawatarajia tarehe 23.
Kipi unaweza ukasema ndicho nguzo ama mihimili ya klabu ya AFC Leopards?
Kwanza kitu ambayo sisi tunafurahia kwanza kubwa ni ya kwamba bado AFC ina command ile support base yake, na unaona bado ile passion ya AFC kwa mashabiki bado iko. Alafu tena kitu kingine ile inanifurahisha sana ni ya kwamba unaona wachezaji wengi hata ukitembea wanataka kuja kuvaa jasi AFC Leopards, na hata saa hii ile kitu inafanya nifurahi sana, tuko na squad ambayo sasa tuko na imani nayo kabisa, na ikiendelea kucheza vile wanacheza tunaona at least tunaweza kuchukua mataji huko mbeleni. Changamoto ile mimi naona kubwa ni ufadhili wa timu, because hiyo ufadhili ningependa kuhimiza ma corporate bodies wajitokeze kufadhili timu zetu kwa pesa ambazo zitasaidia kuleta standard ya mpira juu, because ukiangalia standard ya mpira Kenya iko chini, na si AFC peke yake, timu zote across the board, because hata unaona hata timu zetu wakati wanaenda kwa hizi African tournaments ni kama watu wanatoka round ya kwanza. So hiyo ni dhihirisho ya kwamba standard ya mpira iko chini. So kitu ya muhimu ni lazima tuangalie hii standard ya mpira tutaileta juu namna gani, alafu tuwe na very good focus ya youth development. Na hata hiyo ndio ilifanya mimi nikarudi mashinani huko Western na nikatafuta ma legends kama wakina Tony Lidonde, Muhanji, wakina Serenge, wakina Niki Hama, Litali. Tumeforma foundation na nia kubwa ya hii foundation ni kujaribu sasa kukuza vipaji kwa upande wa mpira hapo chini na tuone vile tutaendelea, because kama nchi, kama hatutaweka focus kwa youth development, hatutakuwa na mpira. Hakuna haja tu ati mnachukua wachezaji wakati wako juu, inatakana mwanze kuwakuza kutoka chini. Na tunashukuru sana Waziri Ababu Namwamba anafanya kazi kubwa, because tunaona sasa yeye mwenyewe ameanza kuwa na hiyo focus ya kudevelop hiyo mpira kwa kiwango ya juu. Yeah.
Unasemaje kuhusu kauli hii kwamba AFC Leopards, Gor Mahia, Shabana, kijumla vilabu ambavyo ni vya kijamii vikiwa katika ubora wake ndo ligi kuu ya Kenya inakuwa katika ubora wake? Unasemaje kuhusu kauli hiyo?
Hiyo kwa kimombo wanasema you have hit the nail on the head. Yeah, kabisa. Because hiyo tu ndio njia ya kukuza mpira. Na inatakana tutafute njia ya kuona kwamba hata Mombasa wanakuja na strong community team, Nakuru wanakuja na strong community team, namna hiyo. Northeastern watoka na community team yao strong, na hiyo italeta kiwango ya mpira juu kabisa.
Kuna sasa kumeibuka vilabu kama Homeboys, Nzoia Sugar, magharibi ya Kenya, awali kulikuwepo Western Stima. Unadhani kwamba vilabu hivi ambavyo vinaibuka katika eneo hilo kwa kiasi vinaathiri vipi udhabiti wa AFC Leopards?
Kwa kwanza sisi ombi letu ni ya kwamba tuwe na vilabu mingi kama hizo, because kuna a lot of talent na potential Western. Na unajua AFC hawezi chukua kila mtu. But sasa for example ukiangalia timu kama Nzoia, Nzoia hata sisi tunaomba wajaribu kujikakamua kabisa, watoke hapo chini, because tunataka wabaki kwa Premier League, eh? Because tukikuwa na timu kama hizo itasaidia tena kuleta viwango vya mpira juu, lakini zikififia hata kiwango ya mpira itarudi chini. So sisi tunaomba tuwe na vilabu mingi kabisa huko kwa grassroots na ziwe mingi, because hiyo itasaidia sana kuinua hali ya mpira katika area ambayo mpira unapendwa kabisa, kama for example huko Western na Nyanza.
Soka ya kinadada. Nimeona sasa hivi FC Leopards vilevile wamejitosa katika kukuza soka ya kinadada. Nimeona Police na vilabu vingine sasa vimekumbatia na vinaanza kukuza soka ya kinadada. Unadhani kwamba hiyo ndo njia ama huo ndo mkondo muhimu wa kuweza kuchukua kama taifa?
Hata sisi tunafurahia kabisa kuona ya kwamba wanadada wameanza kushabikia kabisa hii mpira ya kina dada, na mimi niko na imani hata hawa wanadada wetu wanaweza enda hata CAF mbele ya timu ya wanaume kama tutaipatia ile focus ambayo inahitajika, because hata sasa hivi wakati tunaongea hii timu yetu ndio ina top league sasa ya wasichana kwa NSL league ambayo wako.
Mipango yote ya kesho, unadhani kwamba FC Leopards labda miaka 60 mingine, wakati tutakuwa tunaadhimisha, ama wale watakao kuwepo wakati watakuwa wanaadhimisha miaka 60 mingine, unadhani kwamba watakumbuka labda 2024 ama 2025 ama 2027 28 kwa njia gani? Unadhani kwamba kesho ya FC Leopards inakaa vipi?
Hata ukiona vile tuna celebrate 60 years of AFC, nia kubwa ni ya kwamba tujaribu kabisa after this 60 years now we build a very different AFC Leopards. AFC Leopards ambayo sasa itaanza tena kuchukua mataji kama vile tulikuwa na zile AFC ya kitambo. So mashabiki watarajie kuona mwamko mpya katika AFC Leopards na wawe tayari sasa kuona vikombe sasa zikianza kuingia.
Asante bwana, nashukuru sana.
Asante kwa muda wako. Yeah.
Mtazamaji, ni Bwana Alexander Muteshi, rafiki yangu huyu wa muda sasa, na amekuwa mgeni wetu wa pili ama wa kwanza kabisa kuwa katika kipindi hiki zaidi ya mara moja, bila shaka, na tunazungumzia miaka 60.